Kwenye ndoa tunapokutana na matatizo, kuna watu wanaoniambia, baba askofu, niko kwenye mahangaiko na mipango kabambe, niachane na mke wangu. Usimwache, utakuwa umekwisha kabisa. Baba askofu, niko kwenye mahangaiko na mipango kabambe, niachane na mume wangu, siwezi kuishi na watu namna hiyo, nataka kumwacha. Huyo ni mama huyo anasema, unakwenda wapi? Umefunga agano la milele. Yambatanisha ndoa yako na Yesu. Ikabidhi tena Yesu ndoa yako. Ni mateso yako hayo, ni msalaba wa Bwana unaoadhimisha. Unaacha ndoa, utakuwa umekwisha kabisa. Ndoa takatifu ni agano la milele, inafungwa hivi. Ni yeye mwenyewe anafungua. Wewe unasambaratisha ndoa, uende wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Kwa hiyo wewe unaacha ndoa ya mke wa kwanza, unafikiri kwamba utakuwa sawa, utakuwa sawa sawa.